Yeye anastahili kuinamiwa, na ndio tuliokuja kumtangaza jioni leo. Yeye anastahili kuinuliwa juu, yeye anastahili. Namtangaza Yesu, hata kama uwe kwenye duka lako lakini hujaokoka, nimeileta injili ya Yesu Kristo iliyopita fahari ya duka lako. Nimeileta injili ya Yesu Kristo iliyopita fahari ya maisha yako. Mpendwa, unajua maisha hapa duniani wakati mwingi tunadanganyana, tunazania kule tukifika mbinguni kuna sehemu ya matajiri na sio kwa matajiri. Hapana, naomba nikueleze kitu kimoja. Kitendo cha kujua mbinguni wote tutahukumiwa kwa sura moja. Ndio maana mtajiri na sio kwa tajiri, vifo vyetu ni vimoja, vifo vyao ni vimoja. Hiyo inajulisha kwamba kule mbinguni kila goti litapiga na kila ulimi utakiri ya kwamba wewe ni Bwana. Ndio maana hata uwe na ghorofa 100, hata ghorofa 30, hauzikwi hata na bati moja. Hata uwe na magari 100, lakini haujawahi kuona hata siku moja kwamba mtu ana magorofa amezikwa na magorofa. Ina maana kwamba kila goti litapiga na kila ulimi utakiri. Ayubu anasema ya kwamba nalikuja uchi na nitarudi uchi. Anasema nalikuja uchi na nitarudi uchi. Anasema nalikuja uchi kutoka tumboni mwa mama yangu na nitarudi uchi. Hata kama nilikuwa napenda bia, hata kama nilikuwa napenda viroba, hata kama nilikuwa napenda pombe za kienyeji, utarudi kama ulivyokuja, au utarudi na pombe kule juu. Hata kama ulikuwa na wachumba, una wake, lakini jua utarudi na wake, utarudi kama ulivyo. Ndio maana nimekuja jioni leo, ikiwezekana utengeneze maisha yako, utengeneze maisha yako, usije ukasema hawa watu wapo, kesho wapo, kesho kutwa wapo. Hawezi jua ya kesho iko nini mbele yako. Ndio maana tumekuja kuinena Injili, usingoje wokovu kesho. Anasema saa ya wokovu ni sasa, saa ya wokovu ni leo. Usingoje kesho, ya kesho uyajui, ya kesho uyajui. Saa ya wokovu ni sasa, saa ya wokovu ni leo. Kuna mwingine akasema ya kwamba labda nikipata fedha ndipo nitaokoka, au nikipata mali ndipo nitaokoka. Nakwambia kuna anachoweza kukakisubiri ambacho kikao toshelevu wa moyo zaidi ya vyote na vyote. Paulo anasema mambo yote naiona kama mavi kwa sababu ya uzuri wa Kristo usiokuwa na kiasi. Maana aliona uzuri wa kiasi, uzuri wa kuona ghorofa na kiasi, uzuri wa kupanda ndege na kiasi, uzuri wa kwenda Marekani na kiasi, uzuri wa kuvaa nguo milioni na kiasi, lakini uzuri wa Kristo ni uzuri usiokuwa na kiasi. Ndio maana tunaunena jioni leo, ndio maana tunautangaza jioni leo. Mpendwa ndugu, hata kama utumii pombe, lakini kitendo cha kutokuwa na Yesu, basi wewe hauwezi. Leo tofauti kabisa na miaka fulani niliyokuja nyuma. Leo nimekuja na kauli nyingine. Wakati mwingine nilisema wanaokunywa pombe ndio wenye dhambi sana, lakini nimepima, nimegundua si kweli. Yoyote asiyoishi katika msalaba, yoyote asiyoishi katika Kristo, awe amesoma hajasoma, awe anakunywa pombe anywi pombe, adhabu yetu ni moja, kosa letu ni moja. Hivyo ni vipimo vya wanadamu kuona huyu anakunywa pombe na huyu anywi pombe ana makosa sana, lakini adhabu yetu ni moja, kutokulikiri jina la Yesu. Adhabu yetu ni moja. Ndio maana magonjwa anampata anayekunywa viduchu, hayo magonjwa anampata msomi ambaye yuko chuo kikuu. Sikiliza nikwambie, na unena wokovu uliopita chuo, na unena wokovu uliopita digrii, na utangaza wokovu uliopita maduka hayo, na utangaza wokovu ambao utakuweka huru kweli kweli, na utangaza wokovu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Pendwa ndugu unaosikia injili hii, mbele yako naambia iko hatari, mbele yako iko hatari, mbele yako iko hatari, mbele yako iko hatari. Ningetamani nilipoendelea kunena maneno haya, Ikiwa mtu anashuhudia dhambi angeendelea kupita mbele, maana mbele yako kiko kifo, mbele yako iko hatari. Ikiwa unashuhudia dhambi, basi endelea kupita mbele au nyoosha mkono wako mahali ulipo, maana mbele yako iko hatari, mbele yako iko hatari ambayo haitazuilika kwa elimu ulionayo, ambayo haitazuilika kwa maduka ulionayo, ambayo haitazuilika kwa elimu ulionayo na kusoma kwako. Mbele yako iko hatari, itazuilika kwa toba ambayo utaotubu leo. Hiyo toba ndio inaweza ikazuia hatari ulionayo. Hiyo toba inaweza ikazuia hatari ulionayo mbele.
Ndio. Ndio.
Toba pekee ndio inaweza ikamzuia kifo, ndio inaweza ikazuia mauti, ndio inaweza ikaweka stopu na mauti ikasimama, ndio inaweza ikaweka stopu na kansa ikasimama. Ni toba tu. Wewe hauhitaji hela, hauhitaji kwenda Marekani, hauhitaji kwenda China, hauhitaji kupewa mafuta ya manabii, hauhitaji kutabiriwa. Sisi hatutabiri mtu kwenda Ulaya, tunatabiri kinachokula wewe ni dhambi. Hakikuli kwa sababu hujaenda Ulaya. Kinachotafuna maisha yako ni dhambi. Dhambi ndio inatafuna maisha yako, hata kama ni mteji, mwejiti, mwimbaji maarufu, lakini kinachokutafuna wewe ni dhambi. Kinachokuumiza wewe ni dhambi. Kinachokutafuna wewe ni dhambi.